Mwanamuziki kutokea Konde Gang na CEO pia ambaye ndo mmiliki halisi wa recording label ya Konde Gang kama ambavyo tumezoea kuiita Harmonize, ametishia kujiondoa kwenye wasimamizi ambao amekuwa akisimamia kazi zake, ambaye anafahamika kama Ziiki, yani ZIIKI, Zik, ambaye amekuwa akisimamia kazi ambazo amekuwa akizifanya kile anapoitwa leo, na akaeleza ni kwa namna gani ambavyo atajiondoa iwapo kama hawatofanya hatua za haraka iwezekanavyo. Hajawahi kupata pesa yoyote kutokana na mziki kwa miaka 7 mfululizo, kwa mjibu wa kile ambacho amekiandika. Mimi naomba nikusomee kile ambacho amekizungumza, lakini kabla sijafanya hivyo nikukumbushe kusubscribe na kubonyeza alama kikengele ili uweze kuipokea habari hii na habari zingine zitakazofuata hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize ameanza kwa kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: I really need a distribution company and a publishing company. ASAP, haraka sana. Please reach out to my team. Ninahitaji kupata kampuni ya usambazaji na kampuni ya uuzaji wa vitu. Nahitaji jambo hili lifanyike haraka sana. Na kama hiyo kampuni inafanya kazi hiyo, basi wasiliana na timu yangu haraka iwezekanavyo. Nafahamu hamwezi kuamini hili. Sijawahi kupata hata dola moja kwa kuuza mziki wangu ambao nimekuwa nikiufanya kwa zaidi ya miaka 7. Nikiwa na nyimbo zaidi ya 100 ambazo zinafanya vizuri. Kumbuka kwamba hapo ninamiliki master tapes za kwangu mwenyewe, lakini sijui ni nani ambaye anachukua pesa. Lo, ninahitaji kuwakumbusha, sijawahi kuchukua chochote na mtambue ya kwamba nina mtoto mmoja, na mimi niko hapa pia kwa ajili ya maisha yajayo hapo baadaye. Ninahitaji maisha mazuri vile vile. Nimefanya kazi sana kama ambavyo huwa mnasema, masemango, manyanyaso, matusi, kudhalaurishwa, lakini nashangaa kuna mtu ambaye anachukua pesa zangu kirahisi kiasi hicho. Akawatagi mziki, akasema, nyie ndio ambao mnawajibika kunionesha namna gani ninaweza kuwa nje ya hili, yaani naweza kutengeneza pesa. Na mjue kwamba iwapo kama itafika kesho asubuhi hamjanionyesha njia, ninaondoka, na itoshe kusema nashukuru kwa kufanya kazi na mimi. Kondeboy akamaliza hivyo. Has Billion ninamaliza hivyo. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na update zote ambazo nakuwa nimezipokea. Nafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.